Mola wetu katika dunia tunu ya amani na utulivu na upendo. Lakini ewe Mola wetu umeipendelea mno Tanzania kwa kuipa amani na utulivu. Ewe Mola wetu, tunakuomba, tunanyenyekea kwako katika usiku huu ambao wenye baraka kubwa, usiku ambao umekusanyika na watu watukufu na masharifu. Tunakuomba ewe Mola wetu, nchi yetu ya Tanzania uendelee kuizidishia amani na utulivu. Ewe Mola wetu, tunakuomba Watanzania wote, makabila yote uyaendeleze ewe Mola wetu kwa upendo na heshima na kuthaminiana. Ewe Mola wetu, tunakuomba nchi yetu hii ya Tanzania uikinge na uhifadhi na wale ambao hawapendi amani wala hawapendi utulivu, watu ambao ya Rabbi wamejitokeza kwa vinywa vipana kwa ajili ya kutaka kuivunja amani na utulivu. Ya Rabbi, tunakuomba watu hao tukinge na shari zao. Ya Rabbi, tunakuomba watu hao tukinge na shari zao. Ewe Mola wetu, kuna watu ambao ni majirani zetu ambao nchi yetu hii ya Tanzania wanaionea donge la husda. Watu hao ya Rabbi wanafanya kila mbinu kuhakikisha Tanzania haipati amani na utulivu. Ewe Mola wetu, tunakuomba watu hao washindwe na walegee kwa jina lako. Na watu hao ewe Mwenyezi Mungu, kwa vile wanataka kuvunja amani na utulivu katika nchi yetu, ewe Mwenyezi Mungu warejeshe patupu. Na kama kuna watu ambao wanawasaidia, tunamleta kwako ya Rabbi, umuhifadhi kipenzi chetu, tunu yetu, ambaye ndiyo tunu ya Watanzania, ambaye hajikwezi, ambaye mwehu yeye ni wa kwake, mwenye dini ni wa kwake, asiyekuwa na dini ni wa kwake. Ewe Mola wetu, tunakuomba rais wetu huyu umpe kila la kheri, umuhifadhi na umlinde ya Rabbi. Yoyote atakayemkusudia kwa ubaya, ewe Mola wetu, mtu huyo muongoze ubaya wake auone kuwa ni ubaya, na wala mtu huyo asiweze kufanyia majambo ambayo ni mabaya. Ya Rabbi, mkinge yeye na familia yake. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na mme wake. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na familia yake. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka na utukufu wa jambo hili tunalolifanya hapa, Ad-Doktor Mheshimiwa Mufti wetu Abubakar ibn Zuberi Mbwana, umuhifadhi hivyo, visituletee balaa katika nchi yetu hii. Ya Rabbi, tunakuomba, tuna uchaguzi ya Rabbi ambao uko mbele yetu. Uchaguzi huu ujalie ewe Mwenyezi Mungu uwe ni amani na utulivu, mwanzo wake na mwisho wake. Kwani ya Rabbi, huu uchaguzi una muda, na amani na utulivu ni kitu ambacho ni endelevu. Kuna maisha ya Rabbi baada ya uchaguzi. Tunakulinda, tunakuomba ya Rabbi, ewe Mola wetu, utuletee kiongozi ambaye yeye kiongozi huyo ni kiongozi mwenye kuwa na upendo na Watanzania, mwenye kuwa na huruma na Watanzania, mwenye kuwa na usikivu na Watanzania. Ya Rabbi, hata wewe mwenyewe ya Rabbi unamjua. Ya Rabbi, hata wewe mwenyewe unamfahamu. Tunakuomba utuletee kiongozi huyo, lakini kiongozi mwenye matusi, kiongozi mwenye kuwa na dharau, kiongozi ambaye mwenye kuwa anataka kuwagawa watu, ya Rabbi, kiongozi huyo usituletee. Kiongozi asiyekuwa na heshima na wakubwa, Mwenyezi Mungu, kiongozi huyo usituletee. Balaa lake limwendee mwenyewe, balaa lake limteremkie mwenyewe. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka na utukufu wa jambo hili tunalolifanya, tunamleta kwako mkuu wa mkoa wetu, kiongozi wetu, mtaratibu, Mpole kama rais wetu, hana makuu. Ewe Mwenyezi Mungu mlinde, ewe Mwenyezi Mungu muhifadhi. Ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa kikao hiki, Ya Rabbi, tunakuomba umtoe hapa alipo, umweke mahala pengine patukufu zaidi. Ya Rabbi, tunakuomba umtoe mahala hapa, umweke mahala patukufu ambapo ni penye heshima na ukubwa zaidi ya hili. Ya Rabbi, Ya Rabbi, wasaidizi wake na wao wahifadhi. Ya Rabbi, wasaidizi wake, Ya Rabbi, Ya Rabbi, wahifadhi hawa na uwalinde. Amin, amin ya Rabbal alamin.